Soka letu la hapa nyumbani Tanzania, mchezo wa hatua ya robo fainali, mchezo wa marudiano, dakika 90 za mwisho ambazo zitaamua nani kwenda katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United, mechi ambayo inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mashabiki wa Yanga wameshaanza kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao kulinda kile ambacho walikuwa nacho, lakini ikiwezekana kuongeza zaidi na kuingia katika hatua ya nusu fainali kwa kishindo kweli kweli. Nipo na FRANK YANGA hapa, moja ya wanachama, mashabiki kindakindaki wa Young Africans. Ilipo Yanga na yeye yupo, lakini pia ameongozana na mashabiki wenzake wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanaisupport na wote wamekula uzi wa 1.5 bilioni kasoro jamaa, lakini kodi za leo hazitofautiana, ni kijani na njano, mambo ni yale yale. Bana Frank, mambo vipi?
Bana shwari, habari za saizi?
Bana, Mungu anasaidia, hali ya hewa pia inaruhusu.
Ni kweli, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ya hewa kama hii. Leo ni tarehe 30, kati ya siku ambayo mashabiki wa Yanga watakuwa na furaha sana ni leo. Ukiondoa miaka miwili, mitatu, minne iliyopita nyuma. Mimi niseme umri wa ndugu yangu Ami Tunda, tangia azaliwe hajawahi kuishuhudia klabu ya Yanga, kila klabu yote Tanzania ndani chini ya miaka 30 iliyopita huko. Hakuna shabiki wa Yanga alishawahi kushuhudia klabu yoyote Tanzania ikishiriki hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CAF. Yeah.
Kwa naambia leo ni wazi wananchi sasa wanakwenda kushuhudia.
Hii ni zaidi ya sherehe. Hii ni zaidi ya sherehe. Tunachokiomba Mwenyezi Mungu kwanza atie neema yake, kwa sababu jambo la kwanza tumelianza Nigeria. Hili ni jambo la pili ambalo viongozi wetu wamepambana, wamefight, wachezaji wetu wamefight, baadhi ya benchi la ufundi wamefight. Fursa pekee ya mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga ni leo tu hapa kujoin uwanja wa Taifa, tuonyeshe ile thamani yetu, kwa sababu huwezi kuwa shabiki kama huji kiwanjani, huwezi kuwa shabiki kama huifuati timu inakocheza, huwezi kuwa shabiki kama wewe uonyeshi thamani ya jezi yako. Mimi niseme tu kwamba mimi ni mmoja wapo wa mashabiki ambao mimi kwanza najiamini, mimi naamini timu yangu, of course naamini na kikosi changu.
Siku zote mpira ni dakika 90 Frank. Tumeona mara kadhaa hapa Simba amewahi kupoteza katika mechi ambayo hakuwahi kutegemea anapoteza. Alipoteza hapa dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini akapoteza na timu ya Msumbiji, nadhani ndio timu ambayo ilimtoa na kwa idadi ya aggregate ya goli la ugenini. Kipindi cha Luis Jose Miquissone, leo hii Young Africans wanakutana na Rivers United ambao ni tayari kama wameshakata tamaa, lakini kwenye football tunasema kwenye pitch ndio kutakwenda kuonesha uhalisia. Mashabiki mnaonekana kama kujiamini zaidi. Hii nadhani inaweza ikapunguza zaidi kitu.
Mtazamaji wa Mavala TV, naizungumzia Mavala TV kwa sababu ndio inayenioje hapa. Ni hivi, ukilinganisha Simba na Yanga ni sasa unalinganisha usingizi na kifo. Unajua kwa sababu gani? Timu ya Yanga inakupa burudani nje ya uwanja, ndani ya uwanja na pembeni ya uwanja. Sababu gani? Leo sisi hatujawahi kuzoea kikosi chetu eti kikisema eti bwana kazi yetu ni moja tu kwa Mkapa. Tunakupiga kwako, ukija kwetu tunamalizia. Ndio slogan yetu. Na hii iji leo tu, haya mambo yalitengenezwa kuelekea nafasi ya mafanikio. Kwa mfano, ndio maana ukiangalia full squad yetu, kikosi ambacho kinaanza ni kizuri, kinachokaa benchi ambacho huwa kianzi kipindi cha kwanza ni kizuri zaidi. Utaamua tu leo tukupangie nani? Tukupangie Moloko, tukupangie Bernard Morrison, hao Musonda. Wewe ndio utatuambia tukupangie mchezaji gani. Ukiangalia safu ya kiungo, utatuambia wewe tukupangie Aucho, tukupangie Mudathir Yahya, tukupangie Shua Boy. Wewe mwenyewe utaamua. Twende swala la beki, tukupangie nani? Dickson Job au tukupangie Banga, yani Kibangala, au tukupangie mwenye assist zake za kafu. Unamjua bwana, au sio? Anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Umeelewa? Golikipa tukupangie yupi? Kwa hiyo ukiangalia kikosi hicho ambacho mimi klabu yetu inayo, hata shabiki wa mtaani anakipanga kikosi na mafanikio kinaleta. Mimi niseme tu kwamba mpira kweli una matokeo ya kikatili sana. Baadhi ya wachezaji wetu tuliwaonyesha baadhi ya huzuni za mashabiki wa Simba, machozi ya mashabiki wa Simba walipotolewa na timu kutoka wapi hapo? Karibu tu hapa, Msumbiji tu hapa. Walikufa kifo kibaya sana hapa Simba, wakifungwa 3-1 wakiwa wametangulia goli 2. Sisi hatuwezi kuwapa nafasi ile. Nafasi hii ya leo hii ni kwamba klabu yetu inakwenda kuweka rekodi zaidi ya miaka 30 iliyopita. Leo tunakuwa klabu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya CAF.
Ukivuka kwenda hatua ya nusu finali, ungetamani nani kati ya Misri au South? Unatamani kwenda nchi gani hapo?
Mimi kwanza nishukuru viongozi wangu, wanatengeneza wachezaji kutokana na aina ya mechi ambayo iko usoni. Plani yetu kwanza ukumbuke tulikuwa tuingie makundi. Tulivyomaliza makundi tukajaribu plani nyingine ya kwenda hatua ya robo finali. Tulivyomaliza hatua ya robo finali tukatengeneza plani nyingine ya kwenda nusu finali. Tukimaliza nusu finali, yoyote yule ambaye atakayepangwa. Ukumbuke tukifika finali bwana, hata kama Madrid anacheza na Ndanda, Huwa timu ina tabia ya kubadilika. Umeelewa? Finali tutakapofika finali, dua za mashabiki wa Yanga unaowaona waliotuzunguka. Mimi na uhakika tunakwenda kuleta kombe la Afrika hapa.
Unamwambia nini mtani? Mtani amerejea na rekodi yake ni ile ile robo finali, robo finali. Leo nakwenda kuwakilisha taifa.
Kwanza nimpe mtani pole, mkataba ambao walisaini mkataba wa robo finali, kati ya wachezaji wa Simba wanaojua hizo siri ni wachezaji wawili tu. Anajua Shomari Kapombe na huyu Chama. Hao ndo wanajua mkataba walisaini wapi, kiasi kwamba wakifika tu robo finali Chama anajua kabisa kwamba shughuli hapa imeisha. Shomari Kapombe anajua shughuli hapa imeisha. Na ndio maana ukiangalia hata penalti alizopiga wale wachezaji wale walishajua mkataba wao waliosaini na bosi wao ndio mkataba wa robo finali. Niwaonee huruma sana akina Kibu, hawajui. Waulize Chama na Shomari Kapombe. Huo mkataba wanaojua walisaini wapi na muda gani wanajua.
Unawaambia nini sasa?
Niwaambie tu waje waangalie burudani leo. Tunampiga mtu kwake, tunampiga mtu nyumbani, tunafuzu hatua ya nusu finali.
Msemaji amesema baada ya mechi kuna surprise. Mnategemea nini nyie?
Kwanza tuanze tumalize mechi. Mambo ya surprise ni baadaye, kwa sababu kila mwanachama wa Yanga anataka ashuhudie. Leo hata tusipocheza mechi leo, filimbi ikianza wakisema Yanga ameshinda, ameenda hatua ya nusu finali. Kazi yetu ni vibe tu. Masuala mengine hatujui. Wewe ulio saini mkataba robo finali, baki na robo finali yako. Sisi tunakwenda nusu.
Ni wazi kwamba huenda msimu wananchi mkavaa medali ya CAF.
Ni lazima, kwa sababu hii timu ilikuwa imeshatengenezwa katika misingi mizuri. Ukiangalia full squad ya kikosi cha Yanga, angalia na full squad ya vikosi vingine vya ligi kuu Tanzania bara. Yanga msimu huu inaongoza kila kitu. Inaongoza ligi, mfungaji bora wa ligi kuu mpaka sasa hivi Mayele, mfungaji bora wa CAF mpaka sasa hivi Mayele. Angalia kitu gani unachokihitaji mtazamaji wa Mavala. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, usipowaambia wewe Mavala, hata mawe haya ambayo yako chini atawaambia. Yanga ni bora brother, Yanga ni bora. Sisi wakati tunatengeneza kikosi chetu, mashabiki wa Simba wao walikuwa wanatengeneza masikio. Angalia mashabiki wa Simba masikio walipokuwa manene sasa hivi. Wanasikilizia tu Yanga atatolewa hapo, mwenzako anasonga mbele. Wakati sisi tunasonga mbele, wanasonga ugali. Umeshanielewa? Kwa hiyo niwaambie tu leo burudani ipo uwanja wa Taifa.
Burudani Bwana, neno moja kidogo.
iko uwanja wa Taifa.
Ulikuwa na blaza hapa muda wote. Neno moja kwa wananchi.
Tanzania toka iumbwe, Yanga peke yake ndio inaenda nusu finali leo.
Leo.
Tukutane kwa Mkapa ndani hapa.
Kwa Mkapa ndani. Bwana, chochote.
Mimi niseme kwamba tunashukuru, ila leo matokeo lazima tupate.
Matokeo lazima tupate.
Na tutafunga, mimi naamini kabisa tutawafunga goli 3.
Hao ni mashabiki wametokea Morogoro ujue. Wanaipenda timu yao. Wametokea Morogoro. Umetokea Morogoro sehemu gani?
Msamvu.
Msamvu. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi saa 7 saa 8 ashafika hapa, maana yake kuna jambo ambalo linaenda kufanyika uwanja wa Taifa. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba wawe wapole, wawe wapole. Hii klabu ndio kwanza nikupe siri, ngoja nikuibie siri moja hivi. Klabu ya Yanga inaongozwa na Engineer Hersi Said. Umeshanielewa? Ndio klabu ya kwanza Tanzania kuwa na uongozi ambao uko kisheria. Rais, makamu wa rais na wajumbe waliotimia. Niambie rais wa Simba ni nani? Rais wa heshima wewe. Rais wa mkataba wa robo finali.
Kumbe sio rais wa heshima.
Yule ni rais wa mkataba wa robo finali. Ikifika robo finali watafanya uchaguzi wao, watamleta mchezaji kuwa kama anafanya kampeni. Sisi hatuko hivyo, tukimtaka Mayele anakuja. Tukimtaka Manzuki anakuja. Hiyo ndo tofauti ya kikosi kikubwa na timu kubwa. Umeshanielewa? Leo hii kwa mfano juzi wacheza Simba na Wydad. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani ile Wydad ndio tucheze nayo kwa sababu tuna rekodi ya kuwatoa Waarabu nyumbani kwao. Lakini ndio ilikuwa haiwezekani. Umeelewa? Mwisho wa siku Simba kaenda kupigwa kitu kizito, wanaanza kulilia, oh Chama sio kafanya hivi kauza mechi. Sisi hatufocus huko. Sisi anakula mtu Nigeria na hichi ni kisasi. Ukituibia 200 tunakulipa 400. Nigeria alitupiga goli moja, hapa akatupiga goli moja. Sisi tushaanza kumpiga mbili kule kwake. Unategemea hapa tutamfanya nini? Tukutane uwanja wa Taifa.
Shukrani sana.
Asante sana.